Ya michezo itashirikiana na shirikisho la riadha nchini AK kuweka mikakati kabambe ya kuirejeshea Kenya hadhi yake katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji upande wa wanaume na kushinda dhahabu ya Olimpiki ya Paris mwaka huu. Waziri wa michezo Ababu Namwamba aliyesema hayo hii leo alipowatembelea wanariadha wanaofanya mazoezi mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na kuwataka wajiepushe na matumizi ya dawa marufuku. Na ni kwamba Ababu alikuwa mgeni wa heshima katika ufunguzi wa kambi mpya ya mazoezi ya Kipran huko Iten. Balozi wa Ufaransa humu nchini Arnaud Suquet aliyeandamana na waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema kuwa nchi yake iko tayari kuwapokea wanariadha wa Kenya katika Olimpiki ya mwaka huu.
Ufaransa na Kenya umekuwa na uhusiano mwema sana katika sekta tofauti kama biashara, masomo, ukulima, na leo ninafurahi kuwa tumeimarisha uhusiano ya kispoti.
We also invite, like my brother here, the ambassador of France, who has done a lot for us. We also invite other missions to also support this, because even those missions will be sending the athletes to come and train in Iten prior to major competitions like the Olympics.
Because my special projects is get steeplechase back. Whatever is needed, we will put there. We'll install them on priority basis, put the team there, and bring a big pool. Hata kama ni 14, 15-year-olds, and they have prospects, put them there, let them train. Bring our legends, Akina Ezekiel, okay? Akina Conseslus, bring them, let them be part of that program.